Leo tarehe 9 mwezi wa 9 2022, Chama cha Tanzania Labour Party kimefanya uchaguzi wa kumpata kaimu mwenyekiti atakayefanya kazi za mwenyekiti wa taifa mpaka hapo utakapoitishwa mkutano mkuu kwa ajili ya kujaza nafasi hiyo. Waliokuwa wanahitaji kuwepo kwenye nafasi hizo ni Mama Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti bara, na mwingine ni Alhali Mkadam ambaye ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Walipigiwa kura na Alhaji Hamadi Mkadam alifanikiwa kupata kura za kumfanya yeye awe ndio kaimu mwenyekiti wa taifa, nafasi atakayokuwa nayo mpaka tutakapofanya mkutano mkuu kwa ajili ya kufanya uteuzi wa mwenyekiti wa chama. Kwa hali hiyo, TLP leo imeandika historia mpya kwa maana ya kuianzisha au kuiendeleza demokrasia ya kweli katika nchi, na tunaendelea kuwashukuru wale wote walioshiriki katika kuhakikisha kwamba chama kinafanikiwa kufanya maziko halali na yanayomstahili kiongozi wetu marehemu Agustino Lyatonga Mrema. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tunawashukuru sana. Tulianza na ofisi ya rais kumshukuru rais kwa kweli namna alivyoitumia serikali yake na kuweka siasa pembeni, na badala yake akaamua kushiriki katika mazishi yale tangu mwanzo mpaka mwisho, yakalingana na heshima aliyokuwa nayo Mheshimiwa marehemu Agustino Lyatonga Mrema. Tumeishukuru pia ofisi ya msajili, nayo ilikuwa bega kwa bega kuanzia mwanzo wa msiba mpaka kwenye maziko. Nao nia ilikuwa ni nzuri ya kujenga heshima ya Mrema. Kwetu sisi tunasema wametuenzi sana kama chama cha Tanzania Labour Party kwa zile kazi walizozifanya. Tumeishukuru parokia ya Sinza ya Katoliki kule Salasala, na pia parokia ya Makumu kule Marangu Kiraracha. Waliendelea kushirikiana naye katika maombi na kumfariji kwa muda wote aliyokuwa anaumwa. Hatima yake Mwenyezi Mungu akaichukua roho yake. Kwa hiyo tumewapongeza sana kwa kweli. Tunaomba Mwenyezi Mungu awazidishie roho hiyo ya upendo kwa waumini wake na watu wengine ambao sio waumini, ili waweze kufaidi mafundisho ya kiroho wakati wakiwa hai. Tumeendelea kumshukuru familia kwa namna ambavyo imeshirikiana na wale wote waliokuja kwa ajili ya maziko hayo kuanzia mwanzo na kushiriki kwenye ugonjwa mpaka alipofariki dunia na hatimaye kuzikwa wakiwa na umoja uliotulia. Tunasema yote hayo ilikuwa ni kutuenzi sisi wana TLP na Watanzania kwa ujumla waliokuwa wanamjua Mrema na heshima aliyokuwa nayo. Tumefanya uchaguzi kwa ajili ya kukava nafasi hiyo kama nilivyokuambia, na sasa tutakuwa na makamu mwenyekiti Alhaji Mkadam ambaye atakaimu nafasi ya mwenyekiti, na kuanzia hapo shughuli za chama zitaendelea kama kawaida, na wananchi wategemee mazuri yatakayotokana na uongozi tuliouchagua leo na uongozi uliobaki TLP baada ya Mrema kuondoka, wategemee mazuri, na wale ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa pembeni, tunawaomba sasa TLP kumekucha, waje tushirikiane kukijenga chama, tukielekeze kwenye mazingira ya kuchukua nchi kama malengo ya vyama vya siasa. Na kushukuru kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.